Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy weekend. Niliwaeleza papa hapa hivi majuzi kwamba haya maamuzi ambayo Rais William Ruto na utawala wake walichukua ya kuruhusu Marekani kujenga karantini ya wagonjwa wa virusi vya Ebola Kenya Nanyuki, Laikipia, huenda tukapata madhara yake baadaye, na haijaweza kupita hata wiki moja, madhara ndiyo haya yameweza kutokea. Ruto ni mtu ambaye anadhamini pesa sana. Ni heri aweze kupata pesa lakini awauze. Mfano, leo siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026, Israel, serikali ya Israel imeweza kupiga marufuku wa Kenya wasiingie Israel na wasipande ndege zozote za Israel baada ya serikali ya William Ruto kuruhusu wagonjwa wa Ebola kuletwa Kenya, licha kwamba majuzi tu mahakama iliweza kusimamisha huo mchakato wa ujenzi wa karantini, lakini mnaelewa katika taifa letu la Kenya sheria hazifuatwi na serikali. Sheria zinafuatwa na Wakenya, lakini sio serikali. Sasa naomba uweze kusikiliza. Sasa Israel imepiga marufuku raia wowote wa Kenya pamoja na mataifa mengine manne kutoingia nchini mwao, including raia kutoka Kenya, raia kutoka Uganda, raia kutoka Rwanda, raia kutoka South Africa pamoja na Congo, wasiingie nchini mwao wala kupanda ndege ya Israel kutokana na ripoti kwamba ugonjwa wa Ebola umeweza kuzuka miongoni mwa hayo mataifa. Imagine ugonjwa wa Ebola ulikuwa Congo. William Ruto akapewa hela 1.7 billion ili Marekani iweze kujenga karantini Kenya, wale wagonjwa waletwe Kenya wakuje kutibiwa hapa. Na ruhusa ambayo ama reason, sababu ambayo iliweza kutolewa na serikali eti kwamba ilifanya wakaleta kituo hicho cha karantini Kenya, eti wagonjwa kutoka ama watu wa Marekani kutoka Congo, eti wanatoka Congo wanakuja kupanda ndege Kenya. Kwa hivyo ni lazima karantini ikuwepo Kenya wapate matibabu ndiposa wapande ndege za kuelekea kwao. None of our business. Sasa kuruhusu huko kwa wagonjwa hao wa virusi vya Ebola ndiko huku kumeleta madhara. Hiyo ni kumaanisha hata Rais William Ruto akitaka kwenda Israel aweze akaenda, kwa sababu wamepiga marufuku raia wowote wa mataifa matano: Kenya, Uganda, Rwanda, South Africa na Congo. Hiyo ni kumaanisha even William Ruto ni raia wa Kenya. For you to be a president of Kenya, you must be a citizen of Kenya. Sasa katika notisi ambayo iliweza kutolewa mnamo tarehe 10 Juni mwaka 2026 kutoka Israel, ambayo imeweza kusambazwa na kampuni za ndege za Israel, waliweza kuambiwa kwamba wazuie virusi vya Ebola visiingie Israel, kumaanisha raia yeyote mwenye yuko na pasipoti ya Kenya, mwenye yuko na pasipoti ya Uganda, mwenye yuko na pasipoti ya Rwanda, Congo, South Africa asikanyage Israel. Sasa the restrictions also apply to foreign nationals from any country Who have visited any of the listed countries within 21st day, 20, 20, 21 days before their intended travel. Wanamaanisha hivi, yani raia yeyote kutoka taifa lingine lolote, awe Marekani, awe Russia, awe raia wa Canada, mwenye amekuja Kenya asiruhusiwe kupanda ndege ya Israel wala kuingia Israel kabla ya wiki 3 kukamilika, kwa sababu wanasema kwamba hawatakuwa wameweza kupimwa na kuonekana iwapo wako na ugonjwa huo wa Ebola. Makosa. Ehe. Sasa, according to Israel government, anyone found to have recently visited Kenya must be denied boarding. Yani raia yoyote awe Marekani mwenye anataka kuingia Israel, ikigundulika kwamba alikuwa ametembelea Kenya, anapaswa kunyimwa kitu ambacho kinaitwa visa ya kuingia Israel. Lakini kitu cha kushangaza, naomba uweze kusikiliza hapa. However, the Prime Minister Benjamin Netanyahu's administration noted that the restrictions do not apply to Israel citizens or permanent residents. Yani, unaona hizo vizuizi, vikwazo ambavyo wameweza kutoa haviwezi vikatumika kwa raia wa Israel au yeyote yule mwenye anaishi Israel ambaye yuko Kenya. Hiyo ni kumaanisha iwapo kuna raia wa Israel Kenya anataka kurudi kwao Israel, anaweza akaruhusiwa, au Mkenya mwenye amewahi enda Israel akapata uraia wa Israel na anatoka Kenya kurudi Israel, anaweza akaenda because aliwahi pata uraia wa Israel. Raia wa Kenya walijaribu kuandamana majuzi ili kuzuia ujengwaji wa kituo hicho cha karantini Kenya, lakini cha kushangaza, wananchi kadhaa waliweza kuuawa kwa kukataa karantini isijengwe. Sasa cha kushangaza ni hichi: Israel imejiunga kwenye mataifa kadhaa ambayo yameweza kutoa restriction travel. Mfano, Marekani pamoja na United Arab Emirates have recently introduced similar travel restrictions and enhanced monitoring measures for travelers arriving from affected regions. Unaona, Marekani wao wanazuia virusi hivyo vya Ebola visiingie kwao. Unaona, mpaka siku hizi yeyote mwenye anaingia Marekani wanaangalia historia yako ya kusafiri, kama umewahi kanyaga Kongo, umewahi kanyaga Kenya, unaangaliliwa kwanza, unawekwa karantini uweze kuonekana iwapo kama upo na ugonjwa huu wa virusi vya Ebola. Sasa kitu ambacho kinanishangaza, Marekani inazuia virusi vya Ebola visiingie kwao. Unaona jinsi ambavyo wanajilinda, lakini Marekani imeweza kupea William Ruto kuruhusu raia wa Marekani ambao wako Kongo kukuja Kenya kukaa hapa kusambaza virusi vya Ebola. Kinaya sana. What an irony, kwamba wao wanazuia Ebola isiingie kwao, lakini sisi wanapea William Ruto pesa ili wagonjwa wa Ebola wakuje Kenya, wakuje kupata matibabu hapa, alafu ugonjwa huo ukisambaa. Sijui wazo lako ni lipi, but hapa sasa wafanyabiashara Ambao maybe walikuwa wanataka kwenda kufanya biashara upande wa Israel ambao wanatoka Kenya wataenda kuathirika. Tuko na business people wengi sana ambao wanatoka Kenya wanaenda Israel, wanatoka Kenya wanaenda Marekani, wanatoka Kenya wanaenda Canada. Watu wa business wao kazi yao ni kusafiri kutafuta mianya ya kufanya biashara. Lakini sasa mfanyabiashara kutoka Kenya hataingia wapi? Israel, kwa sababu wametuona kwamba sisi ndio tunalinda Ebola. Wazo lako ni lipi? Hata kuna taarifa kwamba William Ruto aliweza kufukuzwa kutoka Finland kutokana kwamba alishindwa kuelezea ni kwa nini aliweza kuruhusu Marekani kuleta wagonjwa wake Kenya wa Ebola. Wazo lako ni lipi?